Ruto wa FKF atolewe.
Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto yuko kanisani huko Uasin Gishu, na kwenye hii video nataka nikuoneshe vile mtazamaji wangu mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Rift Valley. Jana uliona mtazamaji wangu vile Kipchumba Murkomen alifanyiwa huko Rift Valley.
Nonsense. Can the security officers do your job? OCS, do your job. Watu wenye wamelipwa ni 20. Kuna. This is not your meeting. This is the kind of nonsense tunataka kustop in Nandi Hills. Na wale ambao mmewalipwa leo na sawe mkutano itaendelea, whether you like it or not, mkutano itaendelea. OCS kuja.
Huyo ni CS Kipchumba Murkomen mtazamaji wangu, jana upande wa Rift Valley, na huko ndio ngome ya kisiasa ambayo William Ruto anasema kwamba anategemea mwaka wa 2027. Nimekuwa nikikwambia hapa kwenye hii channel kila wakati kwamba mtazamaji wangu, hata upande wa Rift Valley mahali ambapo William Ruto anatoka na mahali ambapo William Ruto anatarajia kupata kura mwaka wa 2027, I'm very sure kwamba watu wengi wa kutoka upande wa Rift Valley hawatapigia kura William Ruto. William Ruto akipata kura nyingi Rift Valley region itakuwa ni 50%. Na ndio maana kila siku huwa anasisitiza kwamba Rais William Samoei Ruto huenda akawa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake.
Guy, amkeni. Woi, amkeni kama umelala amuka, amusha hata majirani.
Machaji na manyonyo ni ngori. Hebu sikia wale watu wenye wana run Kenya.
Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote.
In fact si Murkomen, aitwa Murkomeno.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Unatuambia unataka kumaliza maneno ya wahuni. Na kwa kabineti yako, mmoja kati ya waziri wako ni waziri wa wahuni, is the minister for goons.
Kwa sababu kitu ya kwanza, leader of goons ni Professor Murkomen.
But of course, the worst joke is Kipchumba Murkomen.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen na
Na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume si ukamata Riggy G upeleke kwa cell.
I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly.
Mr. Murkomen, you think Kenyans are fools, or you think they reason like you?
And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks, he has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want
Huyu kijana huyu, Minister for Goonism.
Gave diplomatic passports to international criminals from Sudan who have been barred from visiting any part of the world. He gave them diplomatic passports to travel all over the world. Those are international criminals. Huyu Murkomen gave them passports. We want to know, Bwana Minister for Goonism, have you cancelled those diplomatic passports you gave to terrorists, to criminals?
Unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambia ati story nini nini.
Na wewe tusizoeane.
Republic of Kenya. Wewe ni nani?
So mtazamaji wangu, unajua shida ya William Samoei Ruto ni kwamba aliahidi mambo mengi sana wakati wa kampeni, mambo ambayo mengi yamekuwa ngumu sana kuweza kuyatimiza. Lakini pia mtazamaji wangu, unafahamu kwamba Wakenya sasa hivi wako na tabia ya kufuatilia zile project ambazo unaahidi kwamba utazianzisha ama utazifanya ama ni ahadi tu. So hiyo ndio imemkosti sana William Samoei Ruto, plus mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika serikali yake ambayo yameweza kuwafanya Wakenya ambao walikuwa wanampenda sana mwaka wa 2022 haswa vijana wa Gen Z kuweza kutofautiana naye kabisa na kusema kwamba mwaka wa 2027 ni lazima, come rain come shine, lazima William Ruto aende nyumbani mwaka wa 2027, na tumeanza kuona dalili. Unajua, ukiona mtu kama CS Murkomen anafukuzwa nyumbani, hiyo inakuonyesha kwamba hii ni dalili tosha kwamba mwaka wa 2027 huenda kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto akawa rais wa kwanza kabisa Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Na of course huwa nakuambia kila siku kwamba maybe miracle ifanyike, lakini hakuna vile naona William Ruto akiwa president mwaka wa 2027. No matter ni nani ambaye atakuwa anashindana na yeye katika United Opposition, iwe ni Kalonzo Musyoka, iwe ni Dr. Fred Matiang'i, iwe ni Sifuna, iwe ni Gachagua, lakini I'm very sure kwamba 2027 Rais William Samoei Ruto ataenda nyumbani asubuhi na mapema sana, kwa sababu mahesabu yote yanaonekana wazi kwamba itakuwaje, atapataje hizo kura. Kama tunaona upande wa Mlima Kenya watu wanamreject, tukienda wapi watu wanamreject, nyumbani kwa watu wanamreject, Kisumu ndio, yani mahali ambapo tu William Ruto ana hope kwamba eti atapata kura za kureplace Mlima Kenya ni mahali kama Nyanza region. Tunajua kwamba Nyanza region kwanza huwa wajitokezi sana kupiga kura, na kwanza Sifuna akiwa pale na Babu Owino, Ruto akipata kura nyingi sana ambazo atashukuru akipata, itakuwa tuseme like 30% ama 40%. Ruto akipata kura nyingi sana upande wa Nyanza region 2027. So hakuna vile mahesabu, yani nikijaribu kufanya hiyo mahesabu na tumekuwa tukifanya hiyo mahesabu na wewe hapa kila saa, hakuna vile hiyo mahesabu inaingiana kabisa. Yani inaonyesha kabisa wazi kwamba William Ruto atakuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa.